Dunia huazimisha kupiga vita matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya iliyopitishwa katika kikao cha Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka 1987. Na sisi Zanzibar kama sehemu ya dunia, siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutaazimisha siku hiyo ya kupiga vita biashara haramu ya dawa za kulevya, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kukabiliana na changamoto za dawa za kulevya katika masuala ya kiafya na majanga mengine ya kibinadamu. Serikali kwa dhamira njema ya kutaka kupunguza au kuondoa kabisa tatizo hili imechukua hatua kadhaa za kutunga sheria namba 8 ya mwaka 2021 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tarehe 24 Februari 2022 na kubadilisha muundo wa taasisi kuwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ili kuimarisha uchumi wa bluu ambapo unategemea sana nguvu kazi ya vijana na ambao ndio wahanga wakubwa wa dawa za kulevya. Takwimu zinaonyesha kuwa utumiaji wa dawa za kulevya kwa vijana unaanzia kwenye umri wa miaka 9 mpaka 55. Ndugu waandishi wa habari, aidha, katika lengo la kupambana kudhibiti usafirishaji, usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya, mamlaka imefanikiwa kukamata watuhumiwa wa dawa za kulevya na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria kama ifuatavyo. Jumla ya kesi ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali ni 117. Kesi zilizo katika upelelezi ni 9. Kesi zilizopo kwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, ni 10. Vielelezo vilivyopo kwa mkemia ni 14. Kesi zilizohamishiwa polisi ni 23. Kesi zilizopo mahakamani ni 57. Kesi zilizofungwa ni 4. Aina ya dawa ambazo zimekamatwa ni heroin, uzito wa gramu 218.5, hizi idadi ya kesi ni 38. Cocaine ni gramu 34.4, kesi zake ni 5. Bangi ni kilogramu 211 ambazo kesi ni 70 ambazo ziko mahakamani. Jumla ya kesi zenye kiwango kikubwa ni 36. Idadi ya nyumba na vyombo vilivyokamatwa, kuna gari 4, boti 5, nyumba 12, Honda 11 na baiskeli moja, jumla 33. Vyombo vyote hivi vimeshiriki katika uhalifu wa kusafirisha au kuuza dawa za kulevya. Mfano, mtu yeyote atakayekamatwa au atakayeshiriki katika vitendo vya rushwa, si kwamba tutamsimamisha kazi, hata kufukuzwa kazi. Hiyo ndo priority namba moja, na ninahakikisha na naendelea kuwaelimisha wafanyakazi wenzangu kwamba tujiepushe na vitendo vya rushwa. Kwa ujumla, sijavisikia au sijathibitisha, sijapata ithibati ya mtu yeyote au mfanyakazi yeyote kujishirikisha katika vitendo vya rushwa. Lakini endapo nitapata taarifa za mfanyakazi yeyote ambaye anajishughulisha au amehusika kwa njia moja au nyingine kupokea rushwa, sintosita kumwachisha kazi, na naendelea kulisisitiza hilo kwamba ni priority namba moja.